This time ni wewe ndo umekuwa ukihangaisha watu. Hebu capitalize your word, hangaisha watu. Wewe ndo umekuwa ukiibiana sahani, si ndio? Okay, piga magoti chini, piga magoti chini. Unaona hiyo position tu huko. Nataka utembee hadi ufike ofisi yangu, nikupate hapo umepiga magoti. Nonsense. Leo niko about kumaliza mtoto wa wenyewe. Leo namaliza mtu. Kijana, can you hurry up? Leo atajua. Yaani kijana, uliamua tu kukuwa mwizi sugu, si ndio? Na mwalimu. Kijana, if I just may ask, what do you gain from all these operations? Unaibia watu plata, unapeleka wapi? Juu kama ungekuwa na plata, ungeibia mtu mmoja no, na ungeendelea kuiba. Sasa ukiendelea tu kuiba continuously, si hizi plata unapeleka wapi? What do you gain from this operation? Ah, mwalimu, just know I make a lot of money. One of my partner. Kijana, kumbe pia haukuwa unafanya kazi peke yako. Hebu niambie ama partners wako ni kina nani? Ah, mwalimu, mimi nimeongelelea maneno ya partners kweli. Kijana, unataka tu nikutolee kiboko ndo nikuchape ndo useme? Acha nikuonyeshe sasa. Unasema ama hausemi? Mwalimu, acha hizo, acha nikuambie basi. Kuna Kajoni, Kajose, nimesahau, sijui nimesahau walai. Wewe Kawashira na huyu mwingine nimesahau, ndo mkubwa wetu. Anaitwa Johnston. Huyo ndo mkubwa wetu mwalimu. Ah, very good boy. Sasa jianike kwa hiyo simiti. Kupiga zako, uamke uende uite marafiki zako uwalete hapa, na ukikosa na kutrace. Jianike hapo haraka. Mwalimu nisamehe. Bas. Unakumbuka ile magic word niliwafundisha mkikuwa form 1, si ndio? Haya. Unaikumbuka? Nikikuchapa unasema more please. Nakupiga 5. Haya. Tunaanza 1. Sawa, usisahau. Uko ready? More please. Another one. More please. One more please. Good boy. Thank you, sir. You are welcome. Now, end with the marafiki zako. Nonsense.